Msikilizaji, bila kupoteza wakati, itakuwa nazungumzia kuhusiana na utakavyomridhisha mpenzi wako iwapo hiyo siku umemvalia cheni, umemvalia shanga nyekundu. Shanga nyekundu automatically inamaanisha kwamba hapa kuna danger. Inamaanisha kwamba mpenzi wako hawezi kukuvumbula. Lakini je, inamaanisha kwamba huwezi kumridhisha mpenzi wako mpaka akashusha wazungu na yeye akahisi kwamba zile haja zake zimekidhiwa? Sawa, kipochi manyoya kinavuja. Lakini mbona kuna viambajengo vingine ambavyo unaweza kuvitumia na mwanamume wako akajihisi raha, wazungu wameshushwa. Sehemu ya kwanza ama kitu cha kwanza ambacho unaweza kukifanya ni kwa kupiga mnyonyo, sucking, msikilizaji. Na hili ni jambo ambalo linafanyika wedha kipochi manyoya kinavuja ama hakivuji. Sijui kama tunaelewana, kwa sababu hapa unatumia mdomo katika kumpiga mnyonyo mwanamume wako. Sawa, eh? Unapiga mnyonyo ili mwanamume wako aridhike, wazungu washushike. Na katika kupiga mnyonyo, msikilizaji, unakuwa makini kwa sababu muda mwingine wanawake wako very rough. Nilikupatieni pia jinsi ya kupiga mnyonyo uume wa mume wako. Kitu kinachohitajika hapa ni mate na ulimi tu. Mwanamume hafai kabisa kusikia meno wakati unapiga mnyonyo uume wake. Unacheza na ulimi, hakikisha kwamba haukosi mate kwenye kinywa chako. Tumeelewana? Kama utatumia mikono, kama utatumia mdomo peke yake, lakini hakikisha mwanamume wako, mume wako hasikii meno wakati wa kupiga mnyonyo, kwa sababu the moment ukimkwaruza ama ukimng'ata ile hamu ama unarusha steam, kwa sababu anaumia. Jamani, uume uko very delicate, kwa hivyo unafaa kuulinda unapoutumia kama utosi wa mtoto. Sawa? Manake hizo ni rasilimali za mtoto wa mama mkwe. Leo hii umezishika, kama unataka kupigana nazo, unazing'ata, unaziuma, unatarajia nini mtoto wa kike? Kwa hivyo unakuwa makini sana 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 katika kupiga mnyonyo uume wa mume wako. Na hivyo ukifanya vizuri, basi anaweza kushusha wazungu muda sio mrefu. Lakini kitu chengine ambacho unaweza kukifanya ni hand job, msikilizaji, bimaana unatumia mikono yako katika kucheza na uume wa mwanamume wako ama mume wako ili wapate kushusha wazungu. Ushampiga mnyonyo kwenye mdomo, ukamtia ulimi wa masikio, ukampiga mnyonyo kisawasawa kwenye mdomo, ukifika kwenye shingo tulia, cheza na chuchu mpaka utakapofika kwenye uume. Hapo unajua kwamba unatumia mafuta ya olive oil, unatumia mafuta ya nazi, alimradi yani upate ile lubricant fulani katika kufanya kazi yako iwe laini. Sawa, eh? Na unaweza kutumia mdomo katika ile kupata ile ulaini fulani. Sawa, eh? Lakini kizuri zaidi unafaa kushika mafuta yako ya olive oil kidogo, yani kama unataka kama utaki, alafu unachezea ule uume. Unapandisha juu mkono ukirudisha chini, unapandisha juu mkono ukirudisha chini, alafu unafanya kama kupiga gea, mara unapeleka gea namba 4, unarudisha kwenye namba 3, unapeleka reverse, unakanyaga clutch, yani alimradi ile mikono na uume ifanye kazi moja kwa moja. Unakuwa creative. Sijakwambia ushike ile kama pipi basi upeleke juu na chini juu na chini mpa, hapana. Alafu unakuwa very gentle. Unamfanya kumpapasa, unaanza polepole, unaanza polepole, yeye mwenyewe utaona kabadilika. Uume ukishakuwa mgumu Kwamba sasa hivi upo tayari, ndo ile kazi ya kupandisha juu na kushukisha chini unaendeleza kwa haraka. Sawa, eh? Mpaka ye mwenyewe kama ni mwanamume wa kuzungumza atakwambia kwamba wanakuja, wanakuja, wewe unamuuliza nani, alafu mnaangaliana machoni, kina nani, mume wangu anakuja, wazungu wanakuja, wazungu wanakuja. Basi hapo hapo unahakikisha kule kupandisha juu na kushukisha chini kunakuwa kwa haraka haraka, ili usipoteze ile momentum, na wazungu watafika na yeye ajihisi yuko uhuru na yuko salama. Njia nyingine ya kumridhisha mpenzi wako ama mume wako, msikilizaji, ni kutumia matiti. Wewe mwanamke, unapokuwa katika hedhi yako, haimaanishi umtese huyo mume wako, haimaanishi umtese mtoto wa mama mkwe. Manake kuna wanawake wengine mabomu ya machozi, yani sasa hivi wanawafanya waume zao watumwa wa mapenzi, aidha waende wakanunue ngono ama wapate starehe kwa kubaka. Wachawi nini? Tulia, usiwe sababu ya mwanamume wako kwenda kwa kina Amina Manyonyo huko nje. Hapana. Akija uko kwenye hedhi unaweza kumridhisha. Tumia matiti yako, mbona? Alafu basi wewe una tii tatu zako mjini, manake hili zoezi nalo linataka mtu mwenye ziwa lake mjini. Wale ambao hawana ziwa simaanishi hamwezi kufanya, lakini hili zoezi linataka titi, si vijititi, hapana. Titi la kisa. Yaani wewe ukiwa na tii tatu zako mjini, moja ya tii moja kuitumia ni hapa. Sasa unahakikisha kwenye kifua chako umekipaka mafuta ya olive oil, ili katika kule kuingiza na kutoa, kwa sababu hayo matiti utayafanya kama kuyabinya hivi, alafu mwanamume wako ataingiza uume wake in between. Akiingiza sasa, wewe unayabinya, anaingiza akitoa, wewe unayabinya yale matiti, sawa eh? Na essence ya kupaka mafuta ni ili asipate mchubuko, kwa sababu mahala popote kukiwa na friction lazima utapata michubuko. Na hapa hatutaki karaha, hapa tunataka raha. Wewe mwanamke unapata raha, lakini zaidi anayopata raha hapa ni huyo mwanamume. Kwa hivyo anapokuwa anaingiza pale kwenye yale matiti katikati, kwa sababu itakuwa either umelala, umepiga magoti, ama kivyovyote vile, kama umeketi, yani hakikisha kwamba uko comfortable. Nitakusihi ulale. Alafu sasa baada ya kujipaka kifua chako mafuta ya kutosha, mwanamume wako anakuja juu kwenye tumbo pale, lakini hakukalii kwa sababu anaweza kukuumiza. So ili apate ule urahisi wa kuingiza uume wake katikati ya manyonyo yako, na wewe mwanamke unafaa kuyashika yale matiti kwa pamoja ili apate ule kubana, yani ajisikia anaingiza mahali na pale mahali kumebana. Ndio essence ya wewe kushikanisha yale matiti, alafu yule mwanamume aingize uume wake, alafu muda usiokuwa mrefu itakuwa anakojoa. Na sasa kwa sababu unataka kuwa creative, hakikisha katika ile hali ya yeye anaingiza ule uume, kwa sababu uume utapita mpaka unaweza kuinua kichwa chako, unafanya kama kuingiza kwenye mdomo. Kwa hivyo anapita in between matiti, alafu anapiga mnyonyo, unaupiga mnyonyo ule uume. Alafu kama ni kukojoa, anaweza kukojoa ndani ya mdomo, alafu unaweza kuzimeza. Shahawa zinamwezwa, na nimeshakueleza kwamba zina faida yake hizo shahawa. Kwa hivyo usithubutu kutema shahawa iwapo mwanamume wako amekukojolea mdomoni. Kitu chengine ama jinsi ambavyo unaweza kumridhisha mwanamume wako ni kutumia mapaja. Si Diamond aliimba kwamba amempeleka mume nyumbani akamvalia miwani, kule hakupaona akamalizia mapajani. Mapaja pia yanasaidia.
Kama vile vile kwenye matiti hapa pia unapaka mafuta kwenye mapaja, alafu unafanya kama kuyabana fulani hivi, mwanamume anamalizia na anakidhika haja yake pale. Kitu chengine ambacho hutawahi kuambiwa ni wayo zako. Wayo zako hii ya kukanyagia chini, ya mguuni kabisa, kama hujui wayo. Unapaka uume wa mwanamume wako mafuta, alafu unamwambia alale na wewe unalala. Kama unaweza kuketi, kwa sababu wanawake wengine tuko flexible, unaweza kuketi na miguu yako ukaikunja, unaketi kama vile unataka kula, alafu unacheza na uume wako. Badala ya kutumia mkono, sasa hivi unatumia viganja vyako vya mguuni, unafanya kama kuupapa. Yani we mapenzi machafu. Si tuliambiwa mapenzi uchafu? Uchafu wenyewe ndio huu sasa. Yani unakuwa creative mpaka yule mwanamume akuangalie, huu nani? Kama jini fulani, shetani fulani hivi, kumbe mwenzako umepelekwa unyagoni. Yale ya unyagoni yote unamfanyia yeye. Unatumia ile miguu yako kuipapasa ile mboga ya mumeo, unampelekea juu, viganja vya mguu vinakwenda juu, vinakwenda chini. Tangu uume haujasimama vizuri, unacheza na gea tu, namba 4, namba 3, unabadilisha kwenda reverse, mara unakanyaga clutch kidogo, unapandi. Almuhimu yani unacheza na ule uume mpaka wazungu waje. Alafu wazungu wakija, si hapo hapo unaachia, hapana. Endelea wale wazungu kucheza nao pale pale kwenye uume mpaka umuone jicho amelitoa kama mjusi aliyebanwa na mlango. Unajua hapa kweli mume wangu karidhika na ametosheka. Okay? Kwa hivyo usimtese mume wako wala usimfanye mwanamume akawa mtumwa wa mapenzi.